Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Naam, ni kweli kwamba nadhani ule wanasema uvumilivu au tunda la ustahimilivu na kuvumiliana linaanza kuonyesha picha halisi ya kwamba kocha Nasreddine Nabi na the Mighty Golden and Black huenda wakawa na wakati mzuri kidogo, kwa sababu kwa hivi sasa soka inayoonekana katika timu ya Kaizer Chiefs kidogo inaridhisha. Inaonekana kwamba huenda Kaizer Chiefs wakarejesha ule umashuhuri au lile jina lao halisi la The Almighty. Kwa hiyo ni kweli kwamba amekuwa na wakati ulio mwema, yeye pamoja na Kaze wamekuwa wakionekana kwamba hivi sasa walikuwa ni kweli walitakiwa wapewe ule muda ambao wamekuwa nao mpaka hivi sasa. Angalau kunaonekana matunda, kuna jambo linaonekana, na hata ukiangalia mechi ya jana ambayo walikuwa wakicheza dhidi ya Minywa Pezulu Aboyelo, yani Mamelodi Sundowns au Masandawana, watu waliona kwa namna moja au nyingine kwamba kweli kocha Nabi ni moja kati ya makocha ambao wanahitajika au walihitaji kweli kupewa. Na nakumbuka katika matokeo ya mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna neno moja alilitamka mbele ya mwandishi mmoja wa habari, alionyeshwa kuguswa baada ya mwandishi kusema kwamba Kaizer Chiefs imekuwa ikipoteza dhidi ya Orlando Pirates kwa mfululizo hivi sasa. Kwa yeye kama kocha anaonaje achukue maamuzi magumu? Nabi alimjibu vikali akasema kocha na anafahamu nini anafanya, kama ameaminiwa na viongozi basi yeye huyo mwandishi abaki kuwa mwandishi, yeye anajua anachokifanya, na pia viongozi wa Kaizer Chiefs wanafahamu, na unaona kama Bob Motaung pamoja na pia hata mchezaji wa zamani wa Kaizer Chiefs na pia timu ya Leeds United ya huko Uingereza, nazungumzia libero huyu wanamwita Lu au Lucas Radebe, alisema ni muda tu, ila anaamini uwezo wa Nasreddine Nabi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa inaonekana kweli Nabi kidogo, hata ukimuona kuna mechi juzi kati hapa ilikuwa ni kati ya Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns, alionekana uwanjani na kamera ilikuwa haiachi kumuonyesha mara kadhaa, na hata wale wanaozungumza katika mechi, yani watangazaji wa ile mechi walikuwa wakizungumzia kuhusu Nabi. Kwa hiyo ni kocha ambaye hivi sasa anakonga na kushika mioyo ya watu, na nakumbuka hata Pitso Mosimane naye pia aliweza kumsimamia wakati fulani, wakati mambo yalikuwa ni magumu upande wake, matokeo yalipokuwa ni magumu kwa upande wa Kaizer Chiefs. Lakini Mosimane alisema mpira ni chemistry, ni sayansi, na sayansi siku zote inahitaji kuwepo na kuzoeana au mazoea na kuweza kujua nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo huenda Kaizer Chiefs kutokana na sajili wanazoendelea kuzifanya na pia uvumilivu wa kuweza kuwa na Nasreddine Nabi, huenda ikawa sasa ile ndoa yao ikazaa matunda sasa.
Kwamba kiuhalisia kwa hivi sasa Nasreddine Nabi ana kijiji chake cha mashabiki.
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ya aina ya jinsi ambavyo anayachukulia mambo. Wakati fulani alikuwa wakati ikiwa kama vile jahazi linaenda ndivyo sivyo, ikiwa halijojo, lakini alikuwa na utulivu fulani wa aina fulani ambao inaonekana dhahiri kwamba ni nahodha mzuri, hususan pale chombo kinapokuwa kinakwenda mrama. Alizungumza mengi. Kuna wakati walikuwa siku hiyo katika mkutano wa waandishi wa habari ambapo baada ya ile mechi tukiwa pale na kocha Riveiro alikuwa akipewa sifa wa ambaye ameondoka hivi sasa, lakini Nabi alisema ni wakati tu, mimi sifi na mtu, sina hasira na mtu, lakini wakati utafika, wakati utazungumza, lakini mimi nafahamu kwamba mimi ni bora. Ukitaka kujua ubora wangu, nadhani unatakiwa tu utambuke kidogo, uende Afrika Mashariki ukawazungumze Yanga Afrika pale, lakini si hapo tu, unaweza ukaenda hata pia Afrika Kaskazini, na pia sio Afrika Kaskazini tu, mimi hata Europe nenda, hata watu ambao nimesoma nao darasani ambao walikuwa na wanafahamu mimi ni nani. Kwa hiyo nafahamu ninachokifanya. Kwa hiyo inawezekana kwamba akawa na uwezo mkubwa zaidi ya kile ambacho tunakiona. Nadhani hata katika Yanga alikionyesha na kubeba makombe Mfululizo na pia makombe kadhaa wa kadha akiwa na Cedric Kaze, inaonekana dhahiri kwamba ile muunganiko wao ni bora na ni madhubuti na imara zaidi, na kama Kaizer Chiefs watawapatia nafasi, huenda wakafanya jambo ambalo likawarejesha Kaizer Chiefs baada ya kukosa makombe kwa takriban miaka 8. Inatia huzuni kwa timu kubwa kama ile ikawa ni timu ambayo inakuwa inashabikia tu kwa wenzao kuwaona wanachukua kama Orlando Pirates, unaona amekuwa ni bingwa wa michuano kama ya MTN Super 8 mara kadhaa, Nedbank, na huku wao wakiendelea kuwa kama watazamaji tu. Na ni moja kati ya timu ambazo watu wengi wamekuwa wakizishangaa kwamba washabiki wake wengi wameonekana wana ile hali ya uvumilivu. Kumbuka Nabi alipoteza goli 4 dhidi ya Yanga kule Bloemfontein wakati ule kombe la Toyota, lakini washabiki walisema kwamba kinachowanyima ushindi ni wachezaji wao, lakini wana imani na kocha. Kwa hiyo huenda hivi sasa, kwa sababu kocha amehusika kwa asilimia kubwa ya kusajili, huenda sasa ndio lawama zinaweza sasa zikaanza kumdondokea yeye. Lakini kumbuka hapo awali mechi kadhaa za mwanzo pia alikuwa na matatizo ya kifamilia, hakuwa na timu, lakini Cedric Kaze pamoja na benchi la ufundi walisimama sawa sawia kuweza kuhakikisha kwamba the Might au Machiefs au Amakhosi Amahle wanafanya vyema zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo, ni kocha ambaye anakubalika sana kwa upande huu.
Ina maana kwamba kwa sasa endapo kama Yanga watakutana na Kaizer Chiefs wasitarajie kushinda kirahisi ama kushinda kwenye mechi yao dhidi ya timu hiyo ya Kaizer Chiefs.
Haitakuwa ni tofauti tofauti kabisa na ile Kaizer ambayo walikutana nayo siku ile. Hii ni tofauti kabisa, hata uchezaji wao umebadilika, wachezaji wamejielewa. Nadhani kocha amezungumza nao kwa kina zaidi.
Kwa hiyo safari huenda pia wakawa kwenye harakati za kuwa mabingwa.
Bado mbio mbio ni mapema sana kuweza kuzungumza. Kila timu imejiandaa vyema na hata Sundowns pamoja na kufungwa na Orlando Pirates katika mechi ya MTN Super 8 ambayo bahati mbaya walipoteza katika mikwaju ya penalty. Alizungumza golikipa Ronwen Williams akisema kwamba kiufupi wao hawajafungwa katika zile dakika 90, yani zaidi ya kutoa draw, lakini wamekuja kufungwa katika penalty. Kwa hiyo inaonekana mpaka sasa hivi wote wanajielewa, hakuna timu ambayo mpaka hivi sasa imetoka nje ya reli, ukiacha Orlando ambao nao pia walianza vibaya. Unajua Orlando alipoteza dhidi ya Sekhukhune, akaja akapoteza yani mechi kadhaa, lakini sasa inaonekana nao wameshajitambua, wameshajielewa. Kwa hiyo ligi ni ngumu, huwezi kusema, ni mapema sana kuweza kusema kwamba nani atakuwa bingwa.
Okay, awali Nasreddine Nabi amekuwa akihusishwa na baadhi ya wachezaji kutoka hapa Tanzania, lakini kwa hivi sasa kana kwamba kunakuwa na ugumu. Nini ambacho kinapelekea kwa hivi sasa ni kikwazo kwa wachezaji wa Tanzania kucheza nchini Afrika Kusini? Ina maana kwamba kutokana na vilabu vya hapa nchini huenda kuwekeza zaidi au la?
Nadhani ni wachezaji wenyewe bado, sisi tamaduni yetu bado, asili yetu bado. Sasa Watanzania nadhani mioyo yetu ni rahisi sana, nyepesi mno, hatuna ule ugumu. Ukiangalia wenzetu wa Kongo, labda wa Nigeria, Ghana, nini, wana hiyo roho ya uthubutu. Sisi kinachosumbua ndio vile mtu akishajiona bana, mimi nacheza Yanga, nacheza Simba, au mimi naweza nikachezeshwa timu kubwa, sidhani kama inakuwa ni rahisi sana. Ni rahisi sana.
Kwa hiyo hata hili la Clement Mzize kusalia kwenye klabu ya Young Africans huenda kwamba ni uthubutu pia wa wachezaji.
Ndio hilo jibu, hakuna lingine la ziada. Watu wengi wanaridhika kwamba bwana nipate hichi kidogo nibaki nyumbani. Kule ngumu kuishi ugenini, ni kazi, kazi sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.